Zetu mwaka huu kwa Baba Askofu Mkuu, kwa vijana wetu wanaosoma hapa Bethsaida, kama walezi, wajibu ambao tumeutimiza kwa mwaka huu, tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Mwaka huu walezi kwa kupambana uko maparukiani kupitia waamini wenye mapenzi mema, watoto wenye mapenzi mema na mababa paroko na walezi wetu wa dekania, tumeweza kukusanya vitu vyenye thamani ya shilingi 3,615,000, vitu halisi.
Akiwa na maana vyakula, nguo na vifaa mbalimbali, sabuni, mafuta ya kupikia and so on.
Tunajua tunakwenda kwenye Pasaka, kwa hiyo watoto wetu tunajua watapata ubwabwa. Pia tunayo keshi ambayo tutaingiza katika akaunti ya shule shilingi 9,731,000.
Thomas Mo, mwenyekiti wa Thomas Mo tafadhali.
Kwa hiyo majitoleo yetu kwa mwaka huu kipindi cha Kwaresma katika shule ya vijana wetu, jumla ya matoleo yote keshi pamoja na vyakula na vitu mbalimbali ni shilingi 13,346,000.
Sasa sogeeni hapo, na mwanafunzi sasa shika hapo,
Mnatuangalia.
Ngoja na mimi nishike hapa kwa niaba yenu. Haya, ingawaje nimeshika mkono wa mtu lakini basi nitakuwa nimeshika cheni. Mkabidhi baba aweze kukabidhi mwanafunzi pamoja na nini, leta nikushikie saiba. Yes, haya. Leta nikushikie. Mwingine apokee huku. Mwanafunzi tafadhali ajeje kupokea jamani. Mwingine apokee huku jamani. Sawa sawa.
Ningependa pia kuwashukuru walezi wetu kwa kuweza kujitolea kwa moyo, kwa kuweza kuonyesha upendo wenu kwetu. Tunashukuru sana kwa kile kitu ambacho mmejitolea kwa ajili ya maisha yetu. Mungu azidi kuwajazia, awabariki pale ambapo mmeondoa kwa muda, kwa kila kitu, maana tunajua mlikuwa na kazi nyingi, lakini mkaona si vema kuweza kuja mahali hapa katika shule yetu kuweza kututembelea. Mungu awabariki sana, awabariki katika kazi zenu, watoto wenu pia. Mungu azidi kuwalinda kwa kila kitu ambacho mnakifanya, na kitu hiki ambacho mmekifanya siku ya leo ikapate kuwa chemchemi ya baraka.
Kwangu ni kwenu walezi. Hakika sadaka mnayoifanya ni kubwa, upendo mnaofanya ni mkubwa. Mmetoka mbali, mmetoka tangu asubuhi, mmehangaika kutafuta mchango kwa ajili yetu na mpaka mkauleta. Hongereni sana. Matendo hayo mnayoyafanya hayataenda bure. Unapomsaidia mtu ambaye hana kitu, unapata baraka kubwa. Wala msinung'unike, muwe na uso wa furaha kabisa kwamba mlichofanya ni baraka mnaitaka na mtaipata. Wapendwa wanafunzi, tazameni hawa wazazi waliokuja hapa. Una mzazi wako hapa? Angalia upendo kwamba hawa ni wazazi wetu, usiseme kwamba sina mzazi. Wanajua kwamba ninyi ni watoto wao na ndio maana wamekuja. Wanataka muishi vizuri, msome kwa bidii, mjue kwamba kuna watu ambao wanahangaika kwa ajili yenu usiku na mchana.
Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana walezi wa Utoto Mtakatifu kwa kazi hiyo kubwa ya kimisionari mnayoifanya, na ninathubutu kusema kwamba Utoto Mtakatifu Ni walimu wetu katika umisionari katika kanisa. Hivyo naomba Mungu awatie nguvu katika kazi hiyo ya kufundisha kanisa zima uwajibikaji wa kimisionari kwa kila Mkristo.